Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Kuna kisa cha kuhuzunisha, lakini pia katika kisa hicho tunapata ibra na kujifunza jambo. Naamini kisa kama hichi kimeshatokea wengi wetu, lakini wao wameamua tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisa hichi nimesimuliwa na sahibu yangu ambaye yeye anaishi huko Zanzibar. Amenisimulia mwenyewe kwa masikitiko makubwa huko kitoko na machozi. Anasema hivi karibuni alifiliwa na kaka yake. Marehemu kwa muda mrefu alikuwa akisumbuliwa na kensa. Marehemu alikuwa ni mfanyabiashara kama alivyo yeye, lakini pesa zake nyingi zilipotea kwa ajili ya matibabu. Waliwahi kama mara 9 kufika Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na huko Dar es Salaam waliwaona madaktari mabingwa mbalimbali katika hospitali hizo walizokuwepo. Hata hivyo, hali ya marehemu ikazidi kuwa mbaya. Ndugu yetu huyu akaomba msaada kwa ndugu na jamaa na marafiki, mchango wa pesa kwa ajili ya kumsafirisha kwenda India au South Africa, huyo kaka yake. Kwa bahati mbaya pesa zilizopatikana ni chache mno, yani ni sawa na 7% au 9% tu. Ndipo alipoamua yeye kurudi Zanzibar, yeye binafsi kuuza baadhi ya aseti zake na zile za marehemu kufikia kiwango kinachohitajika. Na baada ya miezi kadhaa kupita, walifanikiwa kupata fedha za kutosheleza safari yao pamoja na gharama nyinginezo za matibabu bila kujua hali itakavyokuwa huko watakapokwenda. Waliondoka yeye na marehemu huyo baada ya kufanya ijraati za safari na baada ya kufanya appointment na madokta katika hospitali moja hapo huko mjini Durban, South Africa. Na walipofika huko, marehemu akafanyiwa vipimo na kulazwa kwa ajili ya kushughulikiwa. Hata hivyo, masiku yalizidi kuongezeka, sivyo vile walivyotegemea, na pesa za matumizi zikaanza kuyayuka. Na yeye ndugu yetu huyu alifanya mpango wa kuagiza pesa za ziada kutoka huko Zanzibar kwao na kwa jamaa na ndugu wanaoishi Dar es Salaam, lakini pesa zilizopatikana ni ndogo sana. Pamoja na hali hiyo, marehemu alikuwa tayari ameshafanyiwa chemotherapy na radiation therapy, isipokuwa alibakia dawa tu na sindano kwa dozi ya wiki moja ambayo ilikuwa amepangiwa. Hali iliyomfanya ndugu yetu huyu kuchukua uamuzi wa kurudi naye kaka yake. Na dokta aliwapa prescription ya dawa za kutumia na kuwataka warudi tena baada ya miezi 3 au 4. Hata hivyo, waliporudi Dar es Salaam wakaendelea kutumia dawa hizo kwa muda tu wa siku 3, 4 mpaka 5, wakarudi Dar es Salaam Zanzibar. Na baada ya wiki 2 tu marehemu huyo kaka yake huyo akafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ndugu yetu huyu anasimulia kwamba wakati yupo hospitali huko Dar es Salaam hakuwaona ndugu wala jamaa wala marafiki, angalau kufika tu hospitali kwa kumfariji mgonjwa, isipokuwa ni watu wachache mno, tena wakifika mara moja tu na sio kila siku. Ama huko Zanzibar ni wenyewe tu watu wa nyumbani ndio waliokuwa wakimshughulikia marehemu huyo hadi alipofariki. Hakukuonekana majamaa wala marafiki wala majirani, bali hata wanandugu wenyewe. Sasa anasema siku ya mazishi yake, yani huyo marehemu, ambapo alisaliwa huko Kazole Zanzibar na kuzikwa shambani kwao, alishangazwa kuona umma wa watu uliofurika, si wanawake si wanaume. Magari yalijaa, wengine kutoka mjini na wengine waliowahi kutoka Dar es Salaam na wengine kutoka sehemu mbalimbali kisiwani hapo Zanzibar. Kwa vile alizikwa baada ya sala la asiri, umma mkubwa wa watu ulifurika. Na akaendelea kunisimulia zaidi juu ya mazishi yake, lakini alishindwa kuendelea kwa sababu emotional, machozi yakimbubujika. Mimi binafsi niliungana naye katika hisia zake na nikampa maneno ya faraja na kumwombea dua almarhum. Lakini kwa upande wangu mimi sikuwa nalia kwa kuondokewa na kaka wa sahibu yangu, bali kilichonisikitisha mno na kunihuzunisha zaidi ni ile taswira au theme ya kisa chake hicho, kwamba kisa hichi tunajifunza mambo mengi, lakini kubwa katika hayo ni unafiki mkubwa ulioshamiri na kustawi katika jamii zetu za Kiislamu. Watu hawa wametoka majumbani mwao na kuacha shughuli zao kufika hadi Kazole kwa ajili tu ya mazishi baada ya kufariki marehemu. Marehemu huyo alipokuwa mgonjwa, alipokuwa na shida, alipokuwa na haja, alipokuwa mahtuti, alipokuwa anahitaji msaada, Aidha wa dawa au wa pesa, umma huo wote walimtupa na kujifanya kama hawamjui. Eti baada ya kwisha ondoka duniani hana tena pumzi wala uhai. Ndio jamaa hao ambao wanajinasibisha na Uislamu eti wanafika kwenye mazishi yake ambapo hahitaji tena msaada wao wote zaidi ya kusaliwa na kufukiwa tu. Walikuwa wapi muda alipokuwa yuhai anahitaji msaada wao? Walikuwa wapi muda alipokuwa amelazwa hospitali akihitaji dawa na dua zao? Huu ndio unafiki ulioshamiri hivi sasa ndani ya jamii zetu, na hawa ndio hao Waislamu wenye majina mazuri kabisa. Na tunaambiwa udugu wa Kiislamu ni sawa na kiwiliwili kimoja, lakini kwa hali hii afadhali ya kunguru na bata. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.